Tusonge mbele sasa ambapo Rais Uhuru Kenyatta amemtaka naibu rais William Ruto na washirika wake wa kisiasa kukoma kusikitika wanapokosolewa kwa kudanganya. Katika kujibu madai ya naibu rais William Ruto na mgombea mwenza wake Rigathi Gachagua kuwa maisha yao yamo hatarini, rais amesema ana haki kama Mkenya za kumuunga mkono mgombeaji anayempenda.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamekuwa na tofauti za kisiasa katika hatamu yao ya pili mamlakani. Wamekuwa pia wakizozana katika miezi ya hivi majuzi. Lakini ni masikitiko ya hivi majuzi ya naibu rais William Ruto na Rigathi Gachagua kuwa maisha yao yamo hatarini ndiyo yaliyosababisha rais kujibu moja kwa moja.
Umenitusi karibu miaka 3, kuna mtu amewaguza. Hiyo miaka 3 nimekuwa kwa kiti, si nilikuwa na uwezo. Sasa wakati naenda kupatiana serikali na sina uwezo, ndio niko na time ya kukutafuta.
Rais katika miezi ya hivi majuzi amemtaka naibu rais na washirika wake wa kisiasa kukomesha matusi na habari za kupotosha katika juhudi za kupata uungwaji mkono.
Piga stori yako, uza sera zako, wachana na mimi. Mimi nafanya kazi yangu nimalize, nyinyi muende muombe kura. Wananchi wakiwapatia sawa, wakiwanyima twende nyumbani pamoja. Shida iko wapi?
Rais ametuhumiwa na naibu rais William Ruto kwa kumkinga Raila Odinga kisiasa, huku Ruto akidai kuwa rais amefanya kuwa vingumu kwa Raila kuulizwa kuhusu masuala yanayofungamana na uchaguzi mkuu mwezi ujao.
Kuna haja ya matusi jameni? Kila mtu including myself ako na uhuru wa kupigia debe yoyote ambaye anataka.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, tufululize sasa hadi kaunti ya